Nasema habari yako mtumishi wa Bwana. Naambia mama, mimi nitamtumikia Mungu. Asema wewe ni mtumishi wa Mungu, siku moja utamhubiri Yesu. Siku moja nikaingia kwake, akaniambia Mudi njoo kaa hapa. Akaniambia jana usiku, hiyo anasema jana usiku tumekoswakoswa kufa. Yaani mwenzangu mmoja akakamatwa akapigwa kisu, tumbo zimemwagika chini, kafa. Na polisi wamekuja wamemkuta, alikuwa anaitwa Matumbo, wamemkuta pale. Polisi wakasema tunashukuru huyu aliyemuua. Yaani sio mtafute aliyeua, wanasema tunashukuru. Na mimi nilikuwa kwenye hiyo timu. Naingia asubuhi kumuona mama, ananiambia jana, kaa hapa, kaa. Jana nimekuona, nilikuwa nimelala kwenye ndoto. Nimelala usiku kwenye ndoto nikakuota. Nimekuona umevaa suti, tena suti nyeusi na shati nyeupe na umevaa tai nyekundu. Akasema nimekuona unashuka kwenye ndege, umebeba briefcase na wazungu wamekuzunguka. Unatoka kama kuhubiri Ulaya, alafu unarudi umeshika pesa kuisaidia familia yako. Nimekuota jana. Nikasema olokole hamna akili. Eti umeniota na ubiri, una maana wewe? Unadhani maneno yako yatanishawishi? Akaniambia Mohamed, sikushawishi, wewe utamtumikia mwana wa Mungu. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana nimefundishwa kwenye imani yangu, audhu billahi minashaitani rajim, kul Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Huwezi kuniambia Yesu ni Mungu, huwezi kuniambia Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini mama akasema wewe utamtumikia mwana wa Mungu. Nikamshika mama tai, nikamwambia umekuwa kafiri, haufai kuwa mama yangu, na kuona kama mbwa koko anayekula majalalani, nitakukata mapanga. Mama akaniambia Mohamed nitukane, Mohamed nipige, ukitaka niue, lakini mimi ni mama yako. Ulikaa tumboni miezi 9, nilikuzaa kwa uchungu na ulinyonya matiti haya, na kutangazia utamhubiri Yesu wewe. Hiyo ananitamkia hayo maneno. Wakati mama anatamka hayo maneno ilikuwa ni 2005. Ilipofika tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2006, tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2006, Mohamed nikaokoka. Yesu akaniokoa, Yesu akaniokoa, Yesu akaniokoa, Yesu akaniokoa. Wapendwa mnisikilize, siku moja nikajiona, siku moja nashangaa, nashuka Oliver Tambo katika airport ya Oliver Tambo pale Johannesburg katika nchi ya South Africa. Nikashangaa naingia kwenye benzi, wazungu watatu wamenizunguka, eti nakwenda kuhubiri Pretoria. Natoka Pretoria napelekwa Pietermaritzburg, nikahubiri Pietermaritzburg. Maneno ya mama yakanikumbusha kwamba uliotwa wewe na mama yako, utavaa suti wewe, utapanda ndege wewe, utahubiri wewe. Leo nipo hapa Mbeya, namhubiri Yesu, namtangaza Yesu, namnena Yesu. Jamani haleluya, jamani haleluya. Alitamka bangi, nikavuta bangi. Alitamka utumishi, sasa namtumikia Yesu. Hemu muulize jirani yako, hemu muulize jirani yako, wewe unatamkaga nini kwenye familia yako? Unawatamkiaje watoto wako wewe? Unamtamkiaje mume wako wewe? Unatamkiaje biashara yako wewe? Katika kinywa kuna nguvu mbili, katika ulimi kuna nguvu ya aina mbili. Kuna nguvu ya mauti na kuna nguvu ya uzima. Wewe unatamka nini? Unatamka mauti ama unatamka uzima? Mimi nataka nikwambie, katika huu mkutano sijaja kutamka mauti hapa, sijaja kutamka laana hapa. Na watamkia baraka, na watamkia mafanikio. Nasema ukafanikiwe, nasema ukabarikiwe, nasema ukainuliwe. Pokea, pokea, pokea. Naitamkia biashara yako ikastawi, naitamkia ndoa yako ikastawi, natamkia uchumi wako ukastawi, na watamkia watoto wako wakafanikiwe, namtamkia mume wako akafanikiwe, namtamkia mzazi wako akafanikiwe. Kama kuna ugonjwa, natamka uzima kwa jina la Yesu aliye hai. Jamani haleluya, jamani haleluya. Kwani maandiko yanasemaje?
Muulize mwenzako, maandiko yanasemaje? Maandiko yanasema aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye mgonjwa aseme ni mzima, aliye maskini aseme tajiri. Mwambie mwenzako, unatamkaga nini wewe? Unatamkaga nini wewe? Mimi nakutamkia kama mtumishi wa Bwana. Yesu alisema yeyote atakayeuambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, asipoona mashaka moyoni mwake, ila akiamini tu hayo aliyosema yametokea, yatakuwa yake. Unajua mlima maana yake nini? Mlima ni ugonjwa, mlima ni mateso, mlima ni tabu, mlima ni masumbufu. Natamka baraka kwako, natamka ushindi kwako, natamka kuinuliwa kwako katika jina la Yesu. Huo mlima ung'oke, hayo magonjwa yang'oke, hiyo laana ing'oke, hayo mateso yang'oke. Nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea, nasema pokea. Nisikilize, kwani mtu akienda kwa mganga kumloga mtu, unadhani wanafanya nini? Wanatamka, wananuiza. Unataka huyu mtu afanyeje? Nataka huyu mtu fulani bini fulani ndoa yake iharibikiwe, fulani bini fulani akapate ugonjwa umuue, fulani bini fulani natuma liroho la mauti. Wanatamka.